Naam, unapomwona ndege huyu ama mnyama huyu, nini kinakukujia akilini mwako? Bila shaka ulipo najua humpendi mnyama huyu, na sababu yako bila shaka itakuwa moja tu, kuvamia vifaranga au wanyama wadogo wadogo kama sungura, vifaranga vya kuku, viyoyo vya bata na kadhalika. Ila sasa yupo jamaa kutoka hapa nchini Kenya ambaye yeye anafanya tofauti na wengine wanavyodhani na wanavyomchukulia mnyama huyu. Rogers Magutha ni kijana aliyevuma siku za hivi karibuni, haswa nyakati za maandamano yaliyovuma wiki kadhaa zilizopita. Ukuruba wa kijana huyu na ndege aina ya mwewe umekita mizizi zaidi kuona kwamba wanamfuata popote aendapo. Umaarufu wa jamaa huyu umezidi kuongezeka baada ya kualikwa na vyombo vya habari ili kueleza zaidi urafiki kati yake na ndege hawa. Baada ya video kadhaa kumwonyesha jamaa huyu akiwa na ndege hao, wengi walisema kuwa huenda asiwe jamaa wa kawaida kutokana na hali hiyo. Ila Rogers alisema yeye hana lolote la kutiliwa shaka, bali ni urafiki tu na kupendwa na ndege hao. Kutokana na kuonekana muda wote na ndege hawa katika interview moja na mtangazaji Lulu Hassan, jamaa aliulizwa iwapo anajihusisha na kazi yoyote na kusema kuwa kwa sasa hana kazi maalum, ila ni mtegemea neema ya Maulana tu kupata riziki ya siku. Hata hivyo, alithibitisha amesoma hadi kidato cha 4 na amehitimu katika baadhi ya kozi fupi kama ICT, Cyber Security, First Aid, Financial Literacy na SLS.
Napata picha kwamba umesoma vya kutosha. Imekuwaje umebaki kwa streets?
Background. Ni ile design tu unaweza ishi na single parent unfortunately.
Huyu ametuharibia makochi. Ehe, endelea.
Ile design unaweza kuwa tu na single parent unfortunately a pass. So unaanza tu hivyo. But mi nilisoma hadi form 4. Nimefanya short courses.
Wallahi.
Nimefanya short courses kama ICT, life skills, financial literacy. Nimefanya ACLS, Advanced Cardiac Life Support, BLS, First Aid, CPR, AD.
Na bado unalala kwa street.
Nimefanya cyber security.
Wallahi.
Hizo short courses. Mi nimefanya short courses mingi, lakini ile chance tu bado.
Ya kupata kazi.
Alafu bado mimi ni artist na ni content creator. Mi worked. Mi ni msanii, mi rap.
Kwa hivyo nikuulize, hii maandamano ambayo yaliweza kufanyika imekuwa fursa yako pia ya kuweza kupaza sauti?
Kwa sababu watu wanasema mimi ni leader.
Kaka Ken254.